Ndiyo shehena ya hivi punde ya mahindi kuwasilishwa katika bandari ya Mombasa katika mpango wa kukabiliana na uhaba wa unga.
We are committed as government to ensure that this 90 shilling packet of flour reaches every Kenyan.
Kufikia sasa zaidi ya magunia milioni 1.5 ya mahindi yamewasilishwa humu nchini tangu kuanza kwa shughuli ya uagizaji. Serikali sasa inataka Wakenya kuwa tulivu hata wanaponunua bidhaa hii.
Let them do their purchases as normal as possible, because there is no time when this supply is going to stop.
Na hii ni kwa sababu mpango uliopo ni kuhakikisha kuwa uagizaji wa mahindi haukomi kamwe.
And the arrival will continue until we get our next harvest.
Hata hivyo, baadhi ya wasagaji wa mahindi wanalaumu serikali wakidai imekosa mpango maalum wa kuagiza na kusambaza mahindi.
Kwa serikali, kwa Ministry of Agriculture wako na goodwill, lakini logistics na uwezo na planning inawashida kabisa kabisa. Unaona hata kutoa mahindi Mombasa, meli ilifika Mombasa last week, imemaliza siku 10 kabla mahindi kuja kuingia kwa mill. Unaona wakati yote watu wako na njaa.
Ni takriban wiki moja sasa tangu wasagaji nafaka hao wadogo kupata zao hilo kutoka kwa maghala ya serikali, na sasa kaunti ya Turkana ina mipango mbadala.
Then we'll see flour coming in through Uganda to be able to reach our people.
Ni tumaini la wengi kuwa ahadi ya Waziri Bett sasa itatimizwa na kuwaondolea Wakenya bugdha ya kukosa ugali. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.